Karibu tena katika mfululizo wa mada zetu, na mada ambayo tunakwenda kuiangazia hivi sasa ni kujiuliza katika maisha yako, chochote unachokifanya, iwe ndoa, kazi, biashara, je, unaipenda au unavumilia? Hapa nakwenda kufanya zaidi mazungumzo yangu na watu ambao wanaitwa wamejiajiri au kwa kizungu wanaitwa entrepreneurs. Katika kazi yako unaoifanya, katika biashara yako unaoifanya, ama huduma unaotoa, je, unaipenda au unaivumilia? Kwanza tujue tofauti kati ya kupenda na kuvumilia. Kupenda ni kwamba iwe iwavyo wewe utaifanya tu, na kuvumilia ni kusema kwamba nafanya kwa wakati huu, ikiwa wakati uko sahihi mimi nitaachana naye. Mfano, kuumwa na kichwa ni kuvumilia maumivu, kwamba utakunywa Panadol kisha utaachana naye. Na pia ukiwa wavumilia kitu hukiheshimu. Kwa nini? Kwa sababu unakivumilia na unafahamu kwamba kuna wakati fulani itabidi usivumilie tena. Lakini ukiwa wapenda kitu utakiheshimu. Ndio sasa ninasema na hawa wajasiriamali kwamba kama kweli huduma au biashara unaoifanya, unatakiwa ujiulize swali moja ukiwa peke yako, waipenda au unaivumilia? Tukitoka kwa mjasiriamali tunarudi kwa mfanyakazi. Kazi ambayo unaipenda unaifanya, unaipenda au unaivumilia? Ukitumwa na bosi wako au msimamizi wako, unakuwa unapenda au unavumilia? Hii itakusaidia wewe kuweka malengo yako ya kinifu kuhusu hii kazi, kwamba baada ya miaka 5 hii kazi ikuletee faida gani, au wewe baada ya miaka 5 ufike level gani katika cheo chako, au baada ya miaka 5 biashara au huduma yako itawafikia watu wangapi. Kukipenda kitu ni kwamba wakati umekaa au chini ya nafsi yako kuna kauli fulani ya kuambia fanya na usichoke. Na kuna idadi ya watu kama 1000 wanakuangusha na kukatisha tamaa, lakini wewe unasema hapana, mimi lazima nisonge. Hii ndio kupenda. Lakini kuvumilia ni kama ukikuta comment negative kuhusu wewe, unarudi ndani unalia, kisha unasema okay, kesho hatufanyi, tulaleni. Lakini ukakutana na mgeni au wanasema mtalii akakukosea adabu, unafunga kazi siku hiyo, kisha unaenda kumtolea hasira zote mke wako. Hii ni kuvumilia kazi. Lakini kuifanya kazi ni kwamba umekutana na mgeni akakuletea kisirani, unahangaika naye, ukimaliza kija mgeni mwingine humshughulishi kwa kile kisirani, na unafanya kazi yako kana kwamba hivi sasa ndo umetoka kuamka, hivi sasa ndo umeanza kazi ya kwanza, hivi sasa huyu ndo mgeni wa kwanza wewe umempokea. Kwa hiyo kupenda na kuvumilia ni vitu viwili tofauti, na katika vitu hivi viwili heshima inatawala. Na katika kujua kwamba kitu hiki wewe unakipenda, lazima heshima itakuwa mbele. Mfano, katika familia, mume au mke ulionaye unampenda au unamvumilia? Maana yake ni nini? Je, katika mazungumzo yako wewe na yeye kuna heshima mbele au heshima iko nyuma? Ina maana kama heshima iko nyuma, huyu bwana wewe unamvumilia. Na hata kama ikiwa unamvumilia, shida yako ni moja, siku utakayochoka kumvumilia utabwaga manyanga. Je, Mwenyezi Mungu ametuhusia nini sisi katika vitu vyetu? Mfano, tunaambiwa tunapopewa madaraka au tunapochukua majukumu, tuchukue yale majukumu na tuyafanye 100 kwa 100. Na tunaaminishwa kwamba kwa kila aliyepewa jukumu atahojiwa kwa jukumu lake. Kila mtu ni mchunga, na kila katika ule uchunga wake basi utaulizwa. Je, kama Mwenyezi Mungu ametuambia kwa kila mchunga ataulizwa kwa alichokichunga, je, Mwenyezi Mungu ametufundisha nini? Anatufundisha kwamba kuanzia mwanzo wa dunia na kuumbwa kwetu tumefunzwa kupenda na hatujafunzwa sisi kuvumilia. Kwa sababu kama utakipenda kitu utachukua na majukumu yanayokuja na kile kitu. Na kama utakuwa umekipenda kitu utafanya mpaka mwisho wa nguvu zako. Na kama ukajua leo nguvu yangu ndo itaishia hapa, utanyoosha mkono useme jama nisaidieni. Sio wewe useme jama mimi nataka kupumzika. Katika kitu unachokipenda, kupumzika ni hatua ya mwisho. Baada ya kujaribu kila kitu ndo wewe utakapoamua kwamba kupumzika. Mfano katika wasomi wa zamani Hali za maisha na katika kuandika ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa nini mpaka leo sisi tuna hadithi zao? Walipenda kile walichokuwa kikifanya, na kutokana na resources kipindi kile ilikuwa ndogo, walitumia means mbalimbali ikiwemo kukremisha, ikiwemo kuandika katika magome ili kuhakikisha kwamba hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hazipotei na zinaandikwa kama vile mwenyewe alivyotaka ziandikwe, ama kadri alivyotamka ndo vile vile watu watakapoweka. Sasa hii inatufundisha kitu gani? Kwamba kwa kila jambo utakaloamua kulifanya, cha kwanza kabisa weka maanani kwamba lazima upende lile jambo. Kupenda kwako ndiko kutakakokufanyia wewe wepesi ufahamu kwamba utafika nalo mbali kiasi gani. Sasa nawahusia pamoja na kuhisia nafsi yangu kwamba katika familia, katika kazi, katika harakati za kutafuta maisha, tupende yale tunayoyafanya. Itatusaidia sisi kuepuka kwanza kuvunja sheria, pili kudhulumu watu, tatu kufanya vitu chini ya kiwango. Kwa sababu gani? Unahofia hiki kitu mimi nakipenda sana, kikitoka chini ya kiwango nitakuwa mimi sina starehe. Kwa sababu nini? Hichi ni kitu ambacho mimi nakipenda. Kwa hiyo kama ninakipenda hichi kitu, ni lazima nikifanye katika hali ambaye atakayekiangalia baada ya mimi atastarehe, yani atapenda kama ambavyo mimi napenda. Shukran.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AL FATAH TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.